Nyanyua mikono yako juu. Kuna jina linaitwa Pendo, nasikia Pendo hata zaa. So nyanyua mikono yako juu. Yeyote aliyekuja Pendo ana kifungo cha mimba. Okay, kama Pendo umewahi toa mimba au umewahi pata tatizo la mimba, nasikia sauti Pendo hata zaa, mfungue. So nyanyua mikono mahali ulipo, nguvu ya Mungu itakuja. Please. Itakuja na hicho kifungo hata kama umekaa nacho muda gani. Kuna pepo namuona amekuwa akifanya mkataba wa kutaka ufe mapema, kwa sababu kuna roho ya mauti kwenye tumbo. Ndio maana mimba haiwezi kukaa kwenye tumbo lako. Pepo yuko sasa hivi ndani yako, yuko sasa hivi ndani yako, pepo wa mauti. Nyosha mikono yako juu, utaona nguvu za Mungu. Nisikie Mungu anaongea na ipo kweli inatokea. Yuko sasa hivi ndani yako. Vuta tu hewa, utaona nguvu za Mungu. Vuta hewa, nijue uko tayari pokea. Nijue uko tayari pokea. Ninaruhusu malaika aje hapo ashindane na hiyo nguvu. Ashindane na hiyo nguvu, ashindane na hiyo nguvu. Ashindane na hiyo nguvu, hiyo mauti haitakuwepo tena. Agano la mama yako mzazi lililokuwa ndani ya tumbo, ndani ya tumbo, halitakuwepo tena. Halitakuwepo tena, halitakuwepo tena. Mnyanyue, mnyanyue. Haitakuwepo tena. Rapa satapa. Haitakuwepo tena. Rapa. Vitu vya ajabu sana. Mnyanyue, nimuone. Mnyanyue. Mgeuze. Aha, hilo tumbo umefanya nini humo? Hilo tumbo umefanya nini? Touch in the mighty name of Jesus Christ. Navunja hilo agano na Bwana aliguse. Gusa kwa jina la Yesu. Gusa. Touch. Rudi kabrini. Rudi, hutaishi naye tumboni. Hutaishi naye tumboni. Hutaishi naye tumboni. Hutaishi naye tumboni. Ulikuwa unasikia nini?
Kwa nasikia mwili unaishiwa nguvu. Kwa nasikia mwili unaishiwa nguvu.
Umewahi kusumbuliwa na mimba au tumbo la uzazi?
Ndio mimba ninabebaga hazifiki hata miezi mitatu zinatoka.
Hata miezi mitatu.
Ndio.